Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya mbili hizi tulizozisoma, aya ya 31 katika Suratul Isra'i ambayo inasema wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, na wala msiue watoto wenu kwa kuogopa umaskini. Nahnu narzuquhum wa iyyakum, sisi tunawaruzuku hao watoto na nyie pia. Inna qatlahum kana khita'an kabira, hakika kuwaua watoto limekuwa ni kosa kubwa sana. Katika aya 151 ya Suratul An'am, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala taqtulu auladakum min imlaqin, na wala msiue watoto wenu kwa sababu ya umaskini. Nahnu narzuqukum, sisi tunakuruzukuni nyie, wa iyahum, na wao pia. Hizi ni aya mbili tofauti, zinatofautiana kidogo katika maana. Aya ya kwanza inaashiria kwamba mauaji ya watoto yalikuwa si kwa sababu ya umaskini, bali yalikuwa kwa sababu ya kuogopa umaskini. Hizo ndo tofauti. La taqtulu auladakum khashyata imlaqin, msiue watoto wenu kwa kuogopa umaskini. Kwa hiyo maana ya aya hii ni kwamba mabwana hawa hawakuwa wakiua watoto kwa sababu ya umaskini, bali kwa sababu ya kuogopa umaskini. Lakini aya ya Suratul An'ami inaashiria kwamba hawa wengine wamekatazwa kuua watoto wao kwa sababu ya umaskini, sio kuhofia umaskini. Kwa hiyo ni mauaji ya aina mbili. Kuna walioua watoto wao kwa sababu ya kuogopa, kuhofia kwamba hawa watoto tutakaowazaa tutawalisha nini, wanaweza kusababisha umaskini. Kwa hiyo sababu ilikuwa ni hofu ya umaskini. Lakini hii ya pili ni mtu maskini anaona kwamba kuongeza mtoto kutaongeza bajeti, kutamtia umaskini au kutamfanya aumie na yeye ni maskini. Kwa hivyo anamuua mtoto yule.